Yeah, karibu sana mtazamaji wa Trinity TV. Hii hapa ni live worship na leo tupo kwenye ibada ya Boaz Danken na hii hapa ibada inaitwa GODISREAL na tuko na mwanadada. Dada, mambo vipi?
Safi.
Poa kabisa.
Kwa poa.
Leo unajisikiaje kuwepo hapa?
Kwa kweli najisikia raha sana na namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee alionipa kuhudhuria hapa, maana wengine hawajaweza kufika. I don't know who am I mpaka nikafika mahali hapa.
Ni mara ngapi umehudhuria kwenye matamasha kama haya?
Ni mara nyingi, ila nadhani ili niliona ni kubwa zaidi ya iliyopita.
Boaz Danken amekuwa akiandaa matamasha mengi. Ni tamasha la ngapi hili wewe unahudhuria tamasha la Boaz Danken?
Tamasha la pili la Boaz Danken.
Okay. Kitu gani ambacho kinakuvutia wewe kuwa unahudhuria matamasha ambayo yanakuwa yanatayarisha Boaz Danken?
Cha kwanza kabisa toka nimeanza kuhudhuria kwa tamasha lake lililopita, sikubaki kama nilivyo. Kwa hiyo naamini pia na leo ninavyohudhuria tamasha lake nitatoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Kitu cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Trinity TV,
Kwa kweli nawaambia kama wamekosa hii, wasikose tamasha lingine lolote la Boaz Danken. Sio la Boaz tu peke yake. Popote unaposikia kwamba kuna huduma, kuna kazi ya Mungu inafanyika, wajitahidi wahudhurie.
kwa nini uko hapa?
Nipo unaitwa Ibrahim Batiani. Nimefurahi kuja kujumuika kumuunga ndugu yetu sababu ni mkazi wa Mwanza vile vile, kumpa sapoti kwa tamasha lake.
Ni tamasha la ngapi umehudhuria la Boaz Danken? Maana amekuwa akiandaa matamasha mengi.
Ni kwa binafsi mimi nilikuwa sikai Mwanza sababu nimekuja Mwanza, kwa hiyo nimependa kuja kujumuika naye, ila kwamba ni tamasha la ngapi au ili litakuwa la kwanza kubwa.
Ni kitu gani ambacho kimekushawishi ukaacha mambo mengine yote, leo ni siku ya kupumzika na vitu kama hivyo, umehudhuria kwenye tamasha hili?
Kwa kweli napenda mziki wa gospel na kwa kumsikia, kwa sababu jamani nimeanza kumuona kuanzia mitandaoni wapi, nimemfuatilia sana, kwa hiyo nimeona bora nifike.
Ya, mimi sio mtu hasa wa kwenda kwenye tamasha nyingi za kusifu za watu wanaoigiza, isipokuwa mimi napenda mtu ambaye anaabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu katika tamasha zake nyingi za kusifu na kuabudu huwa anaabudu katika roho na kweli, na hicho ndo kinachonigusa kwa hicho.
Ni tamasha la ngapi la Boaz Danken hili unahudhuria?
Ya, I mean ni tamasha kama la tatu hivi. Ya, toka tamasha la kwanza mpaka kufikia tamasha hili ambao nahudhuria siku ya leo, ya, nafikiri ni matatu.
Utofauti wa matamasha yake ni mkubwa au kila tamasha ambalo unakuwa unaenda huwa yanafanana?
Ya, tofauti ya matamasha kila anapoingia huwa yupo zaidi ya ile ya siku iliyopita. Kwa hiyo naamini kwamba ana nguvu ya Mungu ambao kila
Okay, unawaambiaje watu ambao huwa wanaenda kwenye matamasha hawaendi na wake zao na vitu vingine kama hivyo?
Naambia waongeze upendo katika familia, kwa sababu unapokuja kwenye tamasha ukiona mke wako inaongeza kitu katika maisha. Yeah.
Okay, hili ni tamasha la ngapi la Boaz Danken wewe kuhudhuria?
Hili ni tamasha kama la tatu au kama la nne hivi.
Okay, na dada
Mimi ni tamasha kama la pili hivi.
la pili. Je, kuna utofauti gani kati ya matamasha ambayo huwa unahudhuria ya Boaz Danken? Je, huwa yanafanana au yanakuwa yana utofauti?
Naona linakuwa na utofauti kidogo.
Utofauti huo wewe ambao unauona kwenye matamasha ni upo bro?
Utofauti naoona siwezi nikawaelezea kwa sababu ninavyomfahamu mshikaji mtu mmoja mnyenyekevu, kwa hiyo matamasha yake anakuaga tofauti kila siku, kila tamasha.